Kwa majina naitwa Ali Shaaban Kamwe, ni kocha mkuu wa team Dickson Job. Kama mnavyoshuhudia hapa mbele, tulitarajia pia kuwa na kocha wa timu Kibwana, lakini nafikiri awamu hii wamejiongeza mapema, kwa sababu awamu ya pili Kibwana alikuwa na makocha wakuu watatu mwaka jana. Alikuwa naye Abdul Mshindo Mkeenge, alikuwa naye Kibwana Matokeo, alikuwa naye Godlisten Anderson Chicharito. Tukapata taarifa za kiintelijensia amefukuza wote baada ya sisi kumkanda mwaka jana. Kwa mwaka huu akateua kocha mwingine kutoka Mbande. Nafikiri mnaona umbali kutoka Mbande mpaka hapa Rotana. Sio kwamba amechelewa. Kocha huyu wa msimu huu ambaye atakuja kumtamka mwenyewe, nafikiri amejiongeza kukwepa aibu ambayo amekutana nayo tarehe 22 pale Jamhuri Morogoro. Kwa hiyo kimsingi hii mechi ina kocha mmoja tu. Alafu ina timu nyingine ambayo ina wachezaji haina kocha. Hii ni taarifa rasmi. Mechi hii ina kocha mmoja na ina timu nyingine ambaye haina kocha, ameshakimbia. Sasa sisi kama team Dickson Job, amezungumza vizuri hapa kiongozi wangu. Na huyu Job unajua kwenye klabu anakuwa captain. Kwenye timu ikibadilika ikiwa team Dickson Job anakuwa Ghalib Said Mohamed GSM. Kibadilika anakuwa GSM. Tajiri wa upande wa pili ndo huyu. Lakini sisi team Dickson Job tunaye Ghalib Said Mohamed hapa.
Sawa.
Na usajili ambao GSM ameufanya awamu hii, juzi kati alinidokeza jambo akaniambia, mchekeche Kibwana, tangaza kama tumemchukua Azizi tuone watakuwaje. Na kweli ilisaidia, tukaona Azizi katoka, huyu katoka, wamepaniki, atakutibia mchezaji wetu atakufanya fanyaje? Lakini sisi tulikuwa tumesoma Cuba, tulikuwa tumeficha kwanza wachezaji wetu, tumuingize huyu Chaka, tujue lineup yake ikoje. Akatutajia pale Chuki Sinda, sio nani, sawa. Sisi vyuma tulivyokuwa navyo msimu huu, nafikiri ndio msimu wa kipekee ambao wakazi wa Morogoro ambao waliipata ligi kidogo msimu huu, football walipata kidogo pale Jamhuri. Tunapeleka team Dickson Job, timu kweli, timu ambayo ingeweza kwenda kushiriki hata AFCON, na sio kushiriki, kwenda kushinda, kwa sababu tumehakikisha kwa hela nyingi za Dickson Job. Pacome Zouzoua ameghairisha likizo yake ya kwenda Ivory Coast, amebaki. Hela hizo. Huyu kambakisha Shiza Kichuya, huyu kambakisha Pacome Zouzoua, amekatisha livu yake.
Wewe mchezaji wa timu gani?
Umeelewa bwana?
Acha mambo yake.
Alikuwa anakwenda Ivory Coast, kaambiwa baki. Hajaishia hapo. Kuna mchezaji ametoweka kwenye football miezi mitano, hajulikani yuko wapi, chuma kimempata. Miezi mitano hajulikani yuko wapi huyo mchezaji. GSM kaenda kumuibua Dickson Job, na akaniambia kwenye mechi hii, mbona kuogopa?
Niogope na nini babu?
Namba 9 wetu ni Prince Mpumelelo Dube. Nadanganya?
Niko sahihi kabisa.
Nataka useme na wewe ili wakikosekana Watanzania wajue tajiri umefeli.
Sawa.
Namba 9 wetu ni Prince Mpumelelo Dube. Tajiri akaniambia kushoto. Hey, yeah. Wing midfielder kushoto. Tajiri akahakikisha huyu mchezaji aliondoka muda mrefu. Tajiri akaambia tarehe 22 chuma kitakuwa kipo Morogoro. Triple C. Clatous Chota Chama. Halo. Hem, turudie hapo. Triple C. Clatous Chota Chama. Jina la yako itamka hili. Anakuja Morogoro, Team Dickson Job. Pacome, Prince pale, Chama ipo huku. Huyu tulimwambia tunamtaka Azizi, akajaa, akajua kama kashabomoa timu yetu. Kwa hiyo timu yake itaundwa na hao. Azizi, kidogo Shiza, kidogo nani yule?
Mbona semea?
Fundi Zuri Maganga, Midfielder hapa chini, umekamilika usajili wa midfielder yule? Nilimwambia nataka hapa chini hapa kwenye namba 10 hapa niletee yule mtoto wa Tabora United. Nani anaitwa yule? Najim Musa. Nimemweka pale Najim Musa kwenye kundi hili la Kambale hawa, nimemuongeza pale. Aje achote maufundi pale. Alafu Center striker wangu naye sajili maisha ile. Center striker wangu ukimtoa Najim namba 8, namba 10 yetu pale. Hii tumepambana kweli kweli hii, sababu haikuwa rahisi. Hii tumepambana kuhakikisha namba 10 yetu inacheza hii mechi. Kwa sababu ilibidi tutoe maombi kambini, tuongee na maafisa wa polisi huko, tufanye process nyingi aruhusiwe kutoka kambini aje kwenye hii mechi. Namzungumzia sasa huyu kocha mwaka jana ameingia. Huyu ndio kocha aliyefukuzwa huyu, ndugu zangu waandishi wa habari. Namba 10 yetu ni Samson Mbangula Falcon. Kwa hiyo ina Dube ina Mbangula. Yaani juu imo chini imo. Wewe kipako unasema nani?
Ah, tulia sha.
Mwambie kwamba timu yetu ina mtu anapiga vichwa, ina mtu anapiga chini. Kwa hiyo 9 Prince Melo Dube, 10 yuko Falcon Samson Mbangula. Kulia yuko Pacome Zouzoua, kushoto yupo Clatous Chota Chama. Hatushindi AFCON hapa. Wakazi wa Morogoro tumewaletea burudani kwa sababu yenu. Ningeweza kutoa timu nzima hapa, lakini tajiri ananibana bana, utamaliza exclusive, acha kwanza. Hapo kwenye namba 6 na ukuta wetu ule. Hii yote inafanywa kuhakikisha wakazi wa Morogoro wanakwenda kupata burudani, na nyie mkiwa mnapata burudani, sisi tunafanya mauaji kwa Kibwana. Amezungumza vizuri captain mwaka jana, ilimlazimu atoke uwanjani Dickson Job, akamfuata Msheri akamwambia, mwambie kocha tushaongoza 2-0. Kwa hasira alizokuwa nazo akiongeza watu tutaua itamasha. Goli zikafika 5, 6, 7, tamasha likafa. Kwa hiyo tukafanya sub, tukapunguza mabeki wote kama mnakumbuka, tukaingiza washambuliaji. Ndio mechi ambayo tulimuingiza nani kipindi cha pili? Watangazaji wale wa wapi wale? Tukaingiza ingiza pale ili mradi Kibwana aweze kusawazisha yale magoli. Akasawazisha ikawa 2-2, tukaenda kumshona kwenye penalty. Sasa kwa sababu alihisi kwamba lile jambo tulilifanya kwa kukosea, haikuwa mipango yetu, mwaka huu lile kosa haliwezi kujirudia. Mwaka huu tunakwenda kumaliza mechi na ikibidi tamasha life life, lakini lazima tumshone. Natoa ahadi, goli zisipofika 3, natoa ahadi, goli zisipofika 3, na hii penta asihusishwe, penta awekwe pembeni, tucheze mpira. Natoa ahadi, goli zisipofika 3, uje na mkataba wangu nijiuzuru pale pale uwanjani. Zisipofika 3, mimi naacha hii timu pale pale, kwa sababu hakuna sababu kama bosi kaletea watu wote hao, mimi nisimshone goli kuanzia 3. Mtu kama Dube ana hamu na mpira, ukimpa dakika 45 nakupa kamba 3 peke yake. Mbangula na useme ndio viwanja vyake. Mara ya mwisho amecheza Morogoro, mnakumbuka? Falcon mara ya mwisho ameingia Morogoro, mambo yalikuwa mazito. Ni waombe wakazi wa Morogoro, burudani hii inakuja kwa ajili yenu, na mwaka huu waandaaji wamekuwa wabunifu, na nimesikia pia waandishi mmealikwa, japo nilikuwa sijaelewa kwamba ule mwaliko wa Ijumaa kwenye mkesha afu asubuhi kazi. Imekaa kidogo kiufundi. Ndugu zangu waandishi, mmealikwa kwenye mkesha afu kesho yake mechi. Kwa hiyo tutakesha afu kesho yake mechi. Sasa hivi leo ndio tunakesha wapi? Party wapi? Wasanii gani? Bwana mtuelezee vizuri, maana unajua ukisema leo kuna kukesha afu kesho mechi, sisi watu wa mpira kidogo mnatufikirisha. Mkesha huu kwa Mamposa, yani tuelewe mkesha huu mkesha gani? Mtuelezee vizuri hapa kidogo na burudani za wasanii mtutajie, tujue kama tunasafiri Ijumaa. Maana unajua kuna kusafiri na kusafirisha. Tujiandae. Kama utasafirisha bana nguo, nasema nguo, kama mabegi yako mengi ukayapeleka kwa sababu ya kukaa mpaka Jumapili. Kama unaondoka Ijumaa inabidi uondoke na nguo za kutosha. Au uongo sana dede? Usafirishe mabegi kutoka Dar es Salaam uende nayo Morogoro. Ukae pale. Sasa ukae mpaka Jumapili maana yake, si ndio bwana? Kwa hiyo mtuelezee vizuri tunakesha wapi. Tupate uelewa. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari tunawakaribisha sana pia Jamhuri, lakini pia nyie mwe mabalozi wazuri wa hili tukio.
Kuanzia leo ambako limezinduliwa, basi mlibebe, kwa sababu kinachokwenda kufanyika hapa ni kwenda kusaidia mama zetu na wadogo zetu ambao wanahitaji msaada wetu. Huenda hauna nafasi au hujajaliwa kipato cha kutoa msaada kwa wakina mama, lakini kupitia kazi yako kuhabarisha umma juu ya tukio hili ukavutia watu wengi zaidi kushiriki, ukaleta sponsors wengine zaidi, na wewe ukawa umetoa mchango wako na Mwenyezi Mungu akuandalia malipo siku ya mwisho. Kufikia hapo nasema asante na tunawakaribisha Morogoro siku ya tarehe 22.